Karibu tena mtazamaji, tunafurahi sana kuendelea kuwa nawe. Kuna mtazamaji mmoja anasema hii hazina ni muhimu kama ni wanyama wa nyumbani, kwa sababu wale wa porini wanalindwa na Mungu, isipokuwa wakati ambapo sisi tunaingia katika makao yao. Tunajadili hazina maalum ambayo imependekezwa kupitia mkataba wa Geneva, tutauita mkataba wa Geneva, ambao unasisitiza kwamba ni muhimu kuwe na hazina maalum ya kulinda haki za wanyama. Kwanza kuna mmoja anauliza iweje kwamba tunatenga hazina ilhali hatuna hospitali? Si tungekuwa tukiangazia miundo msingi kwanza kabla ya kuangazia hazina. Unakubaliana na yeye?
Nakubaliana na yeye sababu hazina kama hii ikitengwa, ndio sasa wadau kwenye sekta ya wanyama watakuja na mipango kama hiyo. Watajua kukiwa na disaster, lazima wale wanyama wachukuliwe kutoka kwa vitongoji na vijijini, waletwe sehemu penye haina hatari, na huu sehemu pia kusikue hawana chakula ya kukula na mahali pa kulala. So hiyo hospitali ya rufaa itakuja kwa mpangilio ya hiyo hazina. So itakuja kueleweka kama itakuwa ya county ama ya serikali kuu. So hiyo itakuwa kwa hiyo hazina.
Na yule ambaye anasema kwamba hizi pesa zitaporwa, hii Kenya tumezoea tu, utatenga pesa alafu kesho hujui zilikwenda wapi.
Kwa huyo mtu naweza kusema ndio, naona vile pesa inaporwa katika hii nchi ya Kenya, lakini kwa maana hii hazina itatumika tu wakati wa janga. Tunaomba Mwenyezi Mungu hiyo pesa haitaenda mahali popote, itaketi kwa kanti.
Kwa sababu labda huenda wakasema hakujatokea janga mwaka huu, acha hizo pesa zinaweza kuelekezwa mahala pengine.
Najua sasa pengine sasa si wa Kenya, pengine tutaenda kotini tuseme la.
Na, lakini hili swala ambalo limejadiliwa na Daktari Desmond kwamba miaka zaidi ya 50 na tumefika miaka mingapi? 54 ama tumefika miaka mingapi? Hatuna hospitali ya wanyama humu nchini. Ya wanyama, mifugo hatuna.
Wamefuna. Wakati huu najua kitambo kulikuwa na waafisa wa madaktari wa wanyama kwa kila, ilikuwa district level, so hakukuwa na haja ya kuwa na hospitali ya wanyama, lakini hata tulikuwa na chuo kikuu kama ya Nairobi ambaye kwa hizo machuo kuna mahospitali ya wanyama, lakini unajua ni wanafunzi na lecturers ambaye wanahudumu kwa hizo mahospitali.
Yeah.
Na tunajua kwa nchi zingine ng'ambo huwa wako na mahospitali za kama anasema referral. So pengine ni nyakati huu sisi wa Kenya pengine tuanze kusikia ni wakati tujenge hizi mahospitali ya ma referral ili tusaidie wanyama, na hata uzuri kwa na hizi hospitali zinaweza hata kuwa mahali ambaye wakulima na watu ambaye wanaweka wanyama tunaita pets wanaweza pia kuja kufunzwa na kuonyeshwa vile kufanya. So pengine ni kitu pengine ni lazima tufikirie tuwe na Kenyatta Hospital ya wanyama
Kwa sababu nashangaa kwamba ndio tuko hapa tunalilia haki za wanyama ilhali hata hospitali hakuna.
kwa kila kaunti.
Labda ndio sababu unapata watu hata wakiwachinja mifugo, tuseme ng'ombe wako amekuwa mgonjwa, kesho unamchinja na mnakula pale nyumbani bila kuzingatia athari zake, kwa sababu watu kama jamii labda hatujatilia maanani swala hili kwamba wanyama pia wanahitaji kupelekwa hospitalini, au tunafikiria ni mambo ya wazungu.
No, lakini hapa Kenya kwa kila county kuna makliniki lakini ni private. Alafu kuna wadaktari wengine ambayo wako na watu kwa maagrovet, unaweza kwenda kwa wao au uende kwa county veterinary office uulize daktari wa county. So kunaye madaktari ambaye wako lakini si kwa hospitali kitaifa, lakini kuna makliniki nyingi na kuna hizo makliniki za county ambazo bado ziko hapo, lakini nafikiri watu wengi hawajui kuwa bado hizi clinics zinafanya kazi.
Hospitali ya kitaifa ambayo inatambulika. Na kuna mmoja pia amezungumza kuhusu hilo swala ambalo umelitajia kwamba awali kulikuwa na hawa maafisa ambao walikuwa wakiingia kule mashinani, wanazungumza na watu, wanawaelimisha, ila sasa hawapo tena. Anasema kwamba hali itasuluhishwa endapo hao maafisa watarejeshwa. Unaona?
Naona hao maafisa bado wako kwa sababu kwa kila county tuko na Director of Veterinary Services ambapo chini yake kuna madaktari wa kila sub county. Unapata hawa madaktari wanakaa sana sana kwa maofisi wakingoja malalamishi kutoka kwa wananchi. Wasipopata malalamishi yoyote, Hawashughuliki. Alafu wananchi pia wamezoea wale madaktari wa kibinafsi, wale wenye wanawapigia simu kukiwa na shida, wanakuja wanashughulikia ng'ombe ama kama ni mbuzi, alafu wanawalipa. Lakini hazina kama hii ikiwa hao madaktari wa serikali hususan na wale wa county watapewa uwezo, watawezeshwa kuenda kwa vijiji, na hii watakuja kupeana ideas that kama lazima hii juhudi ifaulu, lazima tukuwe na hospitali ya rufaa, sababu ataenda pale kwa mkulima apate maybe ng'ombe hajiwezi, na ng'ombe yenyewe iko na ile ugonjwa inaweza sambaza kwa wengine na ienee kwa kijiji nzima. Na kitu kama hiyo ikifanyika, utapata soko itafungwa na hata maziwa yenye hao wakulima wanapata itakatizwa, haitaenda kwa soko. So unaona inaathiri uchumi yao. So madaktari wa county wakikuja kuona umuhimu wa hii referral hospitali ya rufaa penye mnyama ikiwa na ugonjwa yenye tunaita kwa Kiingereza notifiable disease, is a disease, ni ugonjwa yenye iko na uwezo wa kusambaa haraka na kuathiri hata binadamu. So wanyama kama hawa wakigunduliwa haraka haraka, wanachukuliwa wanapelekwa kwa hiyo hospitali ya rufaa penye inafungiwa, kwa kizungu tunasema quarantine, ikitibiwa ama kenye tunaita kwa Kiswahili, kwa Kiingereza culling, inatolewa kwa kijiji kabisa ili hii ugonjwa isienee kwa wengine.
Na ni muhimu umeibua swala hilo la magonjwa na kuondoa katika jamii, kwa sababu mjadala ambao mwingine umekuwepo ni kuhusiana na athari ambazo zinasambazwa na mbwa koko katika jamii. Nadhani huwezi pita mitaa kadhaa kama haujamuona mbwa. Tutawakabili vipi? Tutakabili vipi ongezeko la mbwa katika jamii, hasa tuwaite hata mbwa koko katika jamii? Sababu magonjwa ndio hayo, hatari kwa binadamu ndio hiyo. Tukabili vipi? Je, twende njia ambayo imependekezwa na serikali ya kaunti ya Nairobi tuwaangamize au tufanye nini?
Hiyo pendekezo la kaunti ya Nairobi tuliwajulisha na tuliongea nao tukaona haiwezekani, sababu ukitumia bunduki hata kulenga umbwa moja uwe ni shida, na ukifyatua wengine wataepa. Na wakirudi kwa ile njia ilikuwa inatumika kitambo ya kutumia sumu, unapata hii sumu inaathiri wanyama wengine ambao hauhusiani na maisha ya umbwa. So kwa saa hii kenye tunawahamasisha ni kuhamasisha umma. Umma wahamasishwe kuhusu vile mtu anawajibika akiweka umbwa, awe anaifungia kwake, awe ameichanja, na akiona ile umbwa yenye inaanza kutembea tembea mitaani ikisumbua sumbua watu, maybe inauma mtu, hiyo umbwa inaripotiwa, inatolewa na inalalishwa kwa njia ya kimombo tunasema humane. Lakini wakichukua huo mwelekeo wa kuua umbwa, utapata inaleta madhara mengi kuliko watu kuhamasishwa watunze umbwa wao vizuri. Sababu tuseme kwa mahali pa kutupa taka kukiwa na umbwa kama 100, uende utupe sumu uue kama 70, umebaki pale na umbwa 30. Hao umbwa wako na chakula mingi yenye walikuwa wanagawana umbwa 100. Na tena kama chakula ni mingi, kuzaana ni haraka. So unapata kama kati ya hizi umbwa 30 kama 15 wakuwe kike. Kila miezi 6 hawa wanapata watoto. Yenye chini zaidi ni watoto 6. Kukiruka tena miezi 6 tena wanapata watoto. Wale wenye walizaa miezi 6 iliyopita wamefika ile umri wa rika wa kuzaa, pia wanazaa. So unapata hiyo kuua umbwa kutoka kwa hizi pahali pa kutupa taka na vijijini mwetu haitasaidia sana. Na tena kenye tumepata kutokana na masomo yetu, hakuna umbwa inaishi mtaani. Kila umbwa kuna mahali anatoka. Iwe ni kwa boma, iwe ni kwa mkahawa, kwa magaraji, ama unapata hawa watoto wa mtaani, alimaarufu chokora, wanatembea na hizi umbwa, wamezimiliki. So unapata tukienda na tuwahamasishe juu ya athari za umbwa, sana sana kichaa cha umbwa, ufanye chanjo alafu waelimishe, na tena wale kike na hata wale ndume Uwafanyie operesheni waache kuzaana. Unapata utadhibiti hiyo umati wa umbwa kwa vijiji wetu, na tena utapata hazita ongezeka kwa haraka kulingana na wakiwekewa sumu ama wakipigwa risasi.
Na Daktari Emily, tunapofunga, unadhani kama Kenya tumechukuliwa kwa umakinifu umuhimu wa kuchanja mbwa, na hiyo chanjo inapatikana wapi na kwa bei gani, inatolewa bure? Kwa sababu labda mtu anasema mimi ninunue chakula au nipeleke mbwa akapewe chanjo. Tueleze chanjo inapatikana vipi?
Kana. Kwanza Kenya mwaka wa 2014 tulitengeneza mkataba inaitwa Eliminate Rabies by 2030. So Kenya imechukua umuhimu sana kuhusu hiyo ugonjwa. Sasa wakati huu chanjo huu unaweza kupata kutoka makliniki ambaye ni wa private clinicians, lakini pia unatakikana uweze kwenda kwa kaunti yako, uende kwa kaunti yako uwaulize, nataka umbwa yangu ichanjwe. Sasa kulinganisha na makaunti zingine zinapatiana free bila bei, lakini kaunti zingine zinapatiana kulingana na shilingi 100 na shilingi 200. Na hata sasa ofisi ya Directorate ya Veterinary Services Kenya imepata hii chanjo ya rabies. So hata maofisi za makaunti zinaweza kutuma barua kwa mkurugenzi hapa national government waulize chanjo ili waweze kupatia watu kwa makaunti hiyo chanjo, either kwa bei nafuu au kwa bei wapatie free of charge. Kwa maana unajua kuna watu wengi hata hiyo shilingi 50 Zubeida hawana, lakini wana hao umbwa zao, hiyo umbwa ni wa familia.
Ni pesa hawana, naam.
Sasa tukatae kuwasaidia kwa maana hawana hiyo, na kuna hii ugonjwa ambaye inadhuru binadamu na wanyama, kwa maana si tu umbwa na binadamu pia. Hiyo umbwa ikikuuma ng'ombe yako, hiyo ng'ombe ambaye ni wa dairy anaenda, hiyo ni shilingi ngapi? 1,000, 100,000, 25,000 ambaye imeenda kwa maana ya ugonjwa ambaye
Imezuiliwa.
ingesaidiwa zuliwa na shilingi 100 tu.
Na tunatumai kwamba hili litatiliwa maanani ili kuzuia, kwa sababu tumeripoti taarifa nyingi sana kuhusu mbwa ambao wamewauma binadamu, na kuna haya mapendekezo ya kuwaangamiza, kuwapiga risasi, kuwaua, tuwaangamize mbwa koko katika jamii. Shukrani sana kwa wageni wetu. Kuna msafara ambao unafanyika juma lijalo kuhusu hazina hii, wiki hii tarehe ngapi?
Wiki hii na 23 mpaka 26, gavana wa Nanyuki, serikali wa national government na chuo kikuu ya Nairobi.
Tarehe 24. Naam. Naam, na tutakuwa tukifuatilia swala hili hadi tamati, tuone endapo serikali kweli itatenga hazina ya kushughulikia majanga yanayoathiri mifugo na wanyama humu nchini. Shukran sana kwa kuungana nasi katika taarifa zetu, shukran sana. Mary Kilobi Atwoli yuko studioni na taarifa za KTN leo. Tukutane kesho, Mungu akitujalia. Usiku mwema.